Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, ndugu katika Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Bwana wa majeshi, niko mbele zako muda kama na huu. Ninaweka Yesu Kristo wa majeshi mafundisho ya wanawake mikononi mwako. Acha huyu mwanamke anaonitazama upate kumwelewesha Mungu zaidi, hata mimi jinsi ninavyokuwa naweza kuwaelewesha, maana naweza nikaongea sana lakini wasinielewe, lakini wewe Mungu unapowaelewesha wana wako watapata uelewa zaidi, maana uliwaomba wewe Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Ninaomba utawale akili, mawazo yangu, useme na kila mmoja wetu katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Huyu ni mjakazi wa Bwana, wengi mnanifahamu. Haleluya. Well, leo nimekuja kuwaonesha kuvaa kwa mwanamke wa Kikristo aliyemkiri Bwana kuwa Mungu na Mwokozi wake. So pia unaweza ukafunga kitambaa hivi. Hii tunaitaka kufunga kwa wahudumu, ya kwa waombaji. Mara nyingi utaona ukienda Kongo Bembe, mara nyingi wanafunga hivi wahudumu, na utakuta wale watawa au tu wahudumu tu wale ambao wamekaa sana kwenye mambo ya maombi sana, kwenye vyumba maombi, wengi wanafungaga, unakuta anashusha hivi, yaani anafunika na macho au macho kabisa anataka kufunikwa. Lakini wengi wanaofunga hivyo nakuta vifua vyao viko wazi. Unaona ukutaga mumote hivi, kifua kiko wazi, huu mumote mko wazi, mgongo wazi. So ukuta anafunika uso lakini anaacha kifua chake wazi. Ni vitu ambavyo havieleweki. So unakuta anajistiri mpaka usoni lakini kifua wazi, mgongo wazi. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kufunga hivi pia ni kuzuri sana. Yes, kwa wale waombaji ukiona kifunga hivi ndo anaona kabisa hata uwepo, anasikia uwepo. Ndiyo. Unaona? Sinakuwa aina ya kitambaa kirefu kwa nyuma, kinakuwa kabisa kirefu kimeanguka huko. Hii ndo kufunga ya waombaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimekuja na kitenge hapa. Unajua kila taifa ina mila zake. Kama taifa letu la Wakongomani, ukimnyima mwanamke kitenge sijui unatafuta nini. Yaani nguo la heshima kwa sisi Wakongomani kitenge. Maana mwanamke akiolewa Kikongomani anapewaga nguo ya kitenge kama ishara la heshima, kumheshimisha huyu mwanamke. Yaani ameachana na mavazi ya magauni, ameachana na mavazi ya masketi. Kwa sababu Wakongomani, mtu ambaye anavaa magauni au masketi, huyo bado binti, bado anatafuta soko. Lakini kwa mwanamke ambaye anavaa vitenge, tunajua tayari ameshatoka kwenye soko, huyo tayari ni mke wa mtu. Hiyo ndo asili ya Wakongomani. Yaani kitenge ni nguo ya heshima sana kwa mwanamke wa Kikongomani. So lakini shetani sasa ameleta mitindo na miundo mbalimbali. Unakuta mashati ambao wanaitaga malibaya, mablouse ni ya mashingo wazi. Yaani tuseme vifua wazi, migongo wazi. Ndo ma style ambazo zimetoka za kushonesha manguo, madesign za ajabu ajabu, unakuta mgongo wazi, kifua wazi, unakuta hata ni mwanamke, mke wa mchungaji, mke wa askofu, mke wa mtume, lakini unakuta kifua kiko wazi, mgongo wazi. Unakuta nyingine tu ni ka mkono kafupi tu kaumo, kifua kiko wazi. Hapo ndo kwenye ibilisi ameweza wengi wanaovaa manguo ya vitenge. Sema vitenge vingi maana kwa asili ya Mkongomani toka zamani, toka wababu zetu huko walikuwa wanavaa nini vitenge tofauti na makabila au mataifa nyingine. Lakini shetani pia amekuja kuvivamia na ameleta unakuta ndani ya manguo ya vitenge mna masaini mabaya mabaya ya kutisha sana. Na sio tu manguo ya vitenge, manguo nyingi sana inakuwa na masaini ya kuzimu, na hiyo ndo ambacho Bwana hapendi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kwa heshima kwa mwanamke ambaye umeolewa, yule mwanamke Kongomani hata kama asipovaa pete, ukimwona tu amevaa vazi la vitenge viwili, utajua huyu ni mke wa mtu. Lakini siku hizi mabinti nao wanaanza kuvaa kama tu kujifunza. Juu tunaanza kujifunza kabla binti hajaolewa, na inabidi aanze kujifunza jinsi ya kuvaa vitenge viwili, kwa sababu akiolewa Huwa haifai mwanamke ambaye ameolewa kikongomani kuvaa masketi eti magauni magauni. Hiyo sio asili ya kikongomani. Sasa na ukimwambia tu kongomani eti aache kitenge, sijui unatafuta nini. Sasa na kuna wengine ambao wenyewe waliona maono Mungu anawakataza wasivae vitenge, lakini leo wamevirudilia. Kwa sababu gani? Mwanamke wa kikongomani hawezi weza kuvaa tu magauni tu masketi bila nguo ya kitenge kwenye mango yake. Sasa ni vazi ambalo tunalishikaga la heshima. Sasa kuna njia unaweza ukavaa hii mavazi ya vitenge kwa njia nzuri ya heshima bila kuangusha wanaume, kwa sababu nguo ya vitenge ukivaa tu kitenge kimoja ni dhambi mbele ya macho ya Mungu. Na ukivaa ile de panya, de panya ni vile vitenge viwili nitawaonyesha, lakini sasa de panya kwa wale wenye makalio makubwa pia huwa inaangusha wanaume. Unakuta mwanamke yuko ndani ya ndoa lakini anatongozwa. Bwana Yesu atusaidie. Anaangusha wanaume, anafanya wanaume kumtamani kuzini naye kwa sababu kinakuwa kinabanisha na kinaonesha umbo lako lote jinsi lilivyo. Lakini kuna kuvaa wa mama yetu wa zamani sana walikuwa wanavaa manguo ya vitenge viwili na wanaonekana wamejiheshimu, wamevaa kwa kujistiri. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nitakwenda kuonesha, wengi hawawezi wakaipenda, wataicheka eti hiyo ni ya kizee, lakini ndo kuvaa kwa mwanamke wa Kikristo. So kama unapenda kuvaa vitenge, shonesha nguo yako ya kitenge, gauni ya kujistiri yenye mikono mirefu yenye kufunika kifua chako. Sio dhambi kuvaa nguo ya kitenge. Haleluya. Lakini tu Bwana anakataa ile masaini zisiwe kwenye vazi yako, ile masaini mabaya mabaya za Freemason, juu zitapelekesha wewe kuwa na vita vya kiroho. Kwa sababu ile milango unapoifungua tayari utaweza kuvamiwa. Ndio maana unaona mtu mapepo yakicharuka ndani yake, kama alikuwa amevaa wigi, unakuta ile pepo inasema ana vitu vyetu mpaka mutoe ile wigi ndo tunamwacha, au mpaka mvumue hizo rasta hizo meshi ndo tunamwacha. Ni wengi. Kuna mwingine dada aliwahi kuombea wakati moja, ilibidi ile pepo ilisema mpaka wakate nywele juu zile nywele alikuwa amezipaka dawa. Wengine unakuta anapaka nywele zake rangi. Mwingine hatutatoka mpaka afumue. Kuna wengine huwa wanasukwa vile ya mikono mabutu mabutu, ile inakuta pepo inasema mpaka wamfumue zile nywele ndo anaenda, eti zimejificha ndani ya kichwa. Sura ni vitu vya ajabu. Ndio kuta mpaka mtu anabomolewa kichwa kizima ndio pepo linamwacha. Kuna mwingine pita aliyokuja kwenye huduma, pepo naye ilisemaga hata yani kwanza yeye mwenyewe anaanza tu kujikokota nywele, kokota nywele, ilibidi zile nywele zikatiwe. Ndio ile pepo kutulia, mtu kuwa sawa. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu alikuwa anachukua muda wake mwingi, masaa mawili matatu yuko tu kwenye kioo akitengeneza nywele zake. Bwana Yesu atuonee huruma sana. Sasa Mkristo wewe ambao umeokoka, kama unavaa tu kitambaa na ndani umesuka, ni sawa sawa na bure, unatenda dhambi, unaongopei watu bali unadanganya Mungu. Huku watu wanakuona tu umevaa kitambaa, kumbe ndani umesuka vya mikono, umesuka vya kujifundika. Bwana apende hivyo. Kama ni kitambaa, chanua nywele basi. Chanua nywele zako, usitake kuongeza. Sisi wote hapa hivi unakuta nywele hamuna hata hizi zote unagusa, hizi ni nywele hizi, hamuna hata cha mkono, na huwa sisuki hata za kufundika, ni kuchanua na kupaka mafuta basi, na zinakomaa zenyewe, zinaendelea kukua. Nikiangalia nywele zangu miezi mitatu iliyopita na sasa hivi naona utofauti, zimerefuka. Haleluya. Sasa takwenda kuonesha kufunga kwetu kwa sisi, na sio lazima uvae na viatu vya juu. Viatu vya juu pia vitakupeleka motoni, sio sawa, ni dhambi juu unadanganya watu, wewe ni mfupi unavaa viatu vya juu. Haleluya, Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hivyo vitu nakuwa ninavirudilia. Kuna wengine wanasema, je, kuvaa kitambaa kila saa ni vizuri? Ndiyo, unapaswa kuvaa kitambaa kila wakati, muda wote na saa yote. Amena. Kila wakati unabidi kuvaa kitambaa. Ila cha kwanza nionyeshe kwanza kuvaa kwetu kwa sisi wanawake ambao tuko ndani ya ndoa, hata wewe binti ambao unatamani tu ujifunze, karibu. Haleluya. Sio kama sitakuwa nasikika mic. So, ningali navaa kimoja hapo. Takuwa na saa kuvaa na kitenge kingine ile ya juu. Kivaa kimoja sio vizuri, itaonesha umbo lako. Sasa inabidi ufunge vitenge hivyo viwili. Unaona, unavaa vitenge viwili. Sasa Unapaswa kuvaa vitenge viwili. De panya yako haipashi kuwa ile ya ile fupi, yani inabidi kitenge cha juu pia kiwe kirefu. Haleluya. Tuko tunajitahidi. De panya yako inapaswa ile ya bazee, ile ya zamani ndo de panya yetu, vitenge viwili. Nadhani wa mama po watanielewa. So ile ya kufunga bu style tu sheka kaliua. Mimi nilikuwa nafunga zamani ile unaweka kaliua hapa pembeni. Inabidi vyote hivyo sasa nataka lingana. Wamama pena made panya mmeshanielewa. Hey, haleluya, Bwana Yesu asifiwe mama. Au kama wewe au kama tu unaona isikuvuki juu wasisi wa kufurikwa, hatupashi kuvaa vitenge juu tutapata aibu. Sisi wa kufurikwa na nguvu za Bwana, ukivaa kitenge kitakupatisha aibu mwatu. Lakini kuna ile makamba ambayo unaweza kufunga kwa nyuma unakaza, na kingine kitenge kama unaona kufunga viwili hivi ni kazi, unafunga hivi. Haleluya. Unafunga hivi, unavaa kimoja ndani na kingine unafunga. Unaona? Basi kimoja unavaa ndani na kingine unafunga. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kingine unafunga, unaona unajistiri. Kingine unafunga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama sauti mnanisikia vizuri au la. So kingine inabidi ujifunge hivi. Haleluya. Hiyo ndo kuvaa kwetu kwa sisi wanawake wacha Mungu. Na kuna ile wamama wetu wa zamani pia, naona kameanguka, walikuwa napenda pia kujifunga. Anavaa kitenge kingine kinaenda juu. Hey. Unakuta anajifunga kingine hivi basi. Haleluya. Sasa hiyo yote ni kujifunga kwa wanawake wapenda vitenge. Juu kimuhima kaona kimuhima mkongomani kitenge kweli unatafuta nini? Yaani ni vigumu kuelewana. Amena. Sasa hiyo ndio kufunga yetu ile ya vitenge viwili ambavyo vinataka kuendana, hapana ile ya mastyle, hapana ile ya hivi. Tumeshabanisha, umebanisha hivi, alafu mbele unapiga za hivi, unapiga hivi, unapiga hivi, eti unachomokea hapa hivi. Si unaona ile kuvaa ya hivi? Hiyo hapana. Hii ilikuwa kuvaa ni kuvaa kwa wahuni, kwa wanawake wa wahuni. Wewe mwanamke ambaye umejawa roho, hauwezi ukafunga hiyo madepanya mamodele za hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka tu nionyeshe kwa ufupi, lakini mimi napendaga sana hii ya hivi. Ulikuwa nakuta hata waombaji wale wa zamani, wale wa maetu ambao walipokeaga uamsho, walikuwa napenda sana kufunga vitenge vyao. Hata akivaa gauni anachukua kitenge kimoja anaweka hapa, anafunika. Yes, kwa sababu unakuta kushonesha manguo ya siku hizi unaweza kumwambia hata huyo fundi akushoneshe nguo yako hastiri shingo, lakini makusudi tu anaacha kifua wazi, kwa sababu mwenyewe hana roho wa Mungu, anaongozwa na mapepo. Unakuta unampa nguo yako unamwambia ufunike kifua, yeye anakushonea anaacha kifua wazi. Sio kwa unakuta wanastiri ile sema kuko wazi, wanajistiri. So tujitahidi kujistiri na Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kama una maswali endelea kuuliza kuliko kuanza kutukana, haitakufaidisha chochote. Unajiletea laana na dhambi bure kwako. Na unakuja kuona wengi ambao wanakuwa na komenti kwa kupinga nini, wengi wao unakuta bado wanateseka, bado wanapitia shida. Ndugu zangu, Mungu atusaidie, tupe macho ya roho. Hao wote ambao wana komenti chini kwa kuhukumu, kwa kutukana, unakutaga wengi wao bado wanatanga tanga, wanahangaika, maisha yao ni ya dhambi, wazinzi, bado wanaabudu mapepo. Yani unakuta maisha yao ni ya shida, maisha ya dhambi wanayoishi, maisha ya taabu. Kwa sababu mtu kweli kabisa ambaye anamtafuta Bwana huwa anataka kujua, huwa anataka kujua kwa mkorofi. Nakutaga anauliza kwa utaratibu ili apate kuelewa. Lakini ukiona ambaye anatoa maneno makali unajua huyo ukimwangalia kwenye ulimwengu wa roho mchawi, kama sio mchawi ni mzinzi, mchafu wa ajabu. Na ndio maana usikuage na save ya hata kuacha komenti zako, kwa sababu najua Ndani ya comment zao mnakuwa nguvu, mnakuwa roho ya kishetani ya kutaka kuvunja imani za watu, kutaka kuharibu imani za watu. Sasa wengi unakuta wasomagi neno, hata umpe masaa mawili ya maombi aombagi, ni mvavi mawigi, mjaza ma makeup ndani, maisha anayoishi ni maisha ya masengenyo ya dhambi, afu huyo mtu mzinzi mchafu, eti unaacha comment yake itajenga nani moyo? Hakuna. Kazi yake ni kubomoa. Hao huwa wanatumikishwa na shetani, ma agent wa ibilisi, kubomoa imani za watu. So Bwana akubariki kwa ambao na neema ya kuelewa, ambao umepewa moyo wa kuelewa. Mungu akubariki na Bwana tusaidie. Pia nitakwenda kuongea sasa kwa nikitulia chini, kuna maswali ambayo pia watu wameniuliza ambayo nitaendelea kuyajibu nikitulia sasa. Endelea kutazama video hii na Mungu akubariki. Shalom shalom, nawapenda sana. Amena. Shalom shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huu ni mwendelezo wa video ambayo nilikuwa nawaonesha jinsi gani ya kuvaa vitenge. Amena. Au unaweza vaa kitenge kimoja lakini ile ya juu, ile shati, ile blouse au libaya yako ikakuwa ndefu, ikakuwa ndefu ina stiri makalio yako yasionekane. Hiyo nayo ni nzuri, lakini unahakikisha tu kitenge chako ndani umevaa pia sketi, usio unavaa kitenge bure tu, ya unakuwa unavaa kwa kujistiri. Amen. Kuna wengine wanaulizaga, je, kuvaa kola yani leggings ndani ni vibaya? Sio vibaya, unavaa kwa kujistiri ile isionekane. Amen. Sasa kuna wengi wameuliza maswali, wengi walikuja inbox wakauliza maswali. Pia unapaswa kujua mwanamke kujichua ni dhambi, maana kuna wengine walikuwa wajui. Nashukuru Mungu, kuna dada moja alisema alikuwa hajui na kwa kuvisikia. Mwanamke ambaye unafanya tendo la ndoa mwenyewe, kufanya vitu vichafu sehemu yako ya siri wewe mwenyewe, eti kujifurahisha, hiyo ni dhambi na utaenda motoni usipotubu. Ndio kujichua. Sa Mungu akusaidie utubu hiyo dhambi, bila hivyo hautaona ufalme wa mbingu. Haleluya. Wanawake wanafanya vitu vichafu sana. Mungu aturehemu. Ni bora unaolewa kuliko kuikalia kujichua, kuliko kuikalia kufanya mambo ya zinaa na wanawake wenzako. Hiyo ni dhambi. Haleluya. Sasa kuna maswali mengi ambao wengi wamejaribu kuuliza na nitajitahidi kuyajibu hapa kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua watu ambao wanakujaga hapo chini wakianza kukashifu na kutoa maneno machafu, ni wengi wao wanateseka, wanapitia changamoto za maisha. Wengi maisha yao ni ya machafu, wa mawigi, wasiomjua Mungu, wanaokataa ukweli wa Mungu. Sasa kuna baadhi ya watu kama wawili. Mmoja aliuliza ni vibaya aje mwanamke kuvaa nguo ya ndani, si unajua ile tule tuchupi tule twa makamba twa wanawake. Tuseme ukweli wa mama ambao ndani ya ndoa. Hivi ndoa yako inaweza ikalindwa kweli na kachupi kakamba? Eti unamuuzia mume wako tungo twa ndani eti atulie. Mume mpagani anaweza katulia na tu manguo twa aibu? Jibu hapana. Unajisumbua bure. Wako ambao ninajua ambao wanachubua ngozi, wanavaa mawigi, lakini waume zao wanaposti wanawake wengine kwenye mitandao kuaibisha wake zao. Bwana Yesu atuonee huruma. Mwanaume ambaye okoki unaweza ukajitesa Bwana, maana kusii mwanamke mwenzangu, mpende Bwana, mtumikie Mungu. Mwanaume ni mtu ambaye hana huruma na wewe, especially akikuwa haokoki utalia. Uliza wamama ambao ndani ya ndoa miaka 10, 15, 20, 25, 30, waulize mambo ambayo wanavumilia ni mazito mno kiasikia, hutatamani kuingia huko kwenye ndoa. Haijalishi unampikia kila siku, unamheshimu, unafanya kila kitu, unamzalia mwaka na mtoto, still ataenda nje ya ndoa kutafuta wakina Mwajuma huko. Inakuwaga ni vilio kwenye ndoa. Wengi wanapitia maumivu makali. Ndio maana wanawake wengine wengi hawataona ufalme wa mbingu kwa sababu wana maumivu, wana manunguniko, wana hasira na waume zao, kwa sababu ya vitu ambavyo waume zao wanawafanyia ni vitu vya hatari. Lakini hatupasa kuwa na moyo wa nini? Wa kusamea na kusahau. Haleluya. Sasa kuna mmoja alianza kutoa maneno machafu kwenye comment. Nikasema kwanza kumwangalia, ana mwenyewe anajificha hata jina hataki kujitambulisha kwa sababu anaona Mwenyewe maisha yake ambayo anaishi ni maisha ya dhambi. Wengi ukiona wana komenti ujinga, wanakuwaga ni wachawi, wazinzi, wanaishi maisha ya ukahaba ya umalaya. Lakini mtu ambaye anatafuta Bwana, anataka kujua ukweli, huwa kabisa ananyenyekea, huwa kabisa anapendaga kujua ukweli, anapendaga kabisa ajifunze, anauliza kwa kutulia na kwa kutaka kujua. Sasa tunaona kwa ile sakata la manguo ya ndani ya wanawake. Kwa video ambayo nimetoa nimeongelea kuhusu mwanamke kuvaa mavazi ya kujistiri wakati analala. Sio vizuri kuvaa manguo ya ovyo, unalala na kachupi eti kakamba, sijui mabra, au tunaweza kusema masute za vitundu vitundu, havimpi Mungu tukufu. Kuna mwanamke mimi ambaye ameniambiaga kama alikuwaga anaona kabisa nyoka inafanya naye mapenzi kwenye usingizi, na alikuwa anasikia jinsi inavyomuingia sehemu yake ya siri. Ndugu yangu, watu wanapitia mateso makali. Wengine wanasikiaga aibu ya kuongea hivi vitu kwa sababu ni vitu vizito. Sasa kuna wengine mnavaa machupi ambayo zinachorwa majina za watu, unakuta unaweza kuona mtu anakujia mwanaume ambao hujui unazini naye kila wakati, kwa sababu chupi yako ya ndani imeandikwa jina, tunaweza kusema kwanza Carlos. Kuna nyingine chupi nimeona kwenye line zinaandika Brianna, ni majina za watu hiyo. Sasa utakuta ni mapepo inaweza kukutokea sasa usiku. Wewe utafikiria umerogwa, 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 kumbe ni vimango vyenu unavaa visivyompa Mungu utukufu. Umefungua milango wenyewe wa kuita hayo majini yaanze kukutembelea usiku. Sasa kwa wachanga kiroho na watu ambao hawataki elimu, hawataki mafundisho, hawataki kumjua Mungu, wanatetea hoja zimoja za kishetani. Mtu ambaye ana roho wa Mungu hawezi ukavaa wewe mama mzima nguo za ndani za wazi za kukuacha wazi, za kuacha makalio wako wazi. Na nimeongea karibia na wamama wawili, mmoja na miaka 15 ndani ya ndoa. Alisema yeye akivaa tu nguo ya ndani ambayo haifuniki makalio vizuri, roho wa Bwana huwa anamkemea, hatakosa amani mpaka aende kuitupa. Avaa ya kujistiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna wengi wanatetea hoja zimoja za kipagani kwa sababu wanaishi maisha ya dhambi. Lakini kwa mtu ambaye anaishi maisha matakatifu ya kutaka kumjua Mungu, huwa anajiuliza mara mbili mara mbili. Haleluya. So nimetoa ile video kutaka kusaidia wale wanawake akitaka kulala na mume wake anavaa chupi eti kamba, sijui mabra, hii masute za wazi. Mwanaume havutiwi na hivyo wala halindwi na hivyo. Mwanaume analindwa na maombi. Haleluya. Analindwa na maombi. Maana Biblia inasema ombeni bila kukoma ili msije mkaingia wapi? Majaribuni. So maombi ndio atakusaidia mume wako asiingie kwenye majaribu ya mitego ya wanawake wa nje, wazinzi, wanawake makahaba. Maombi ndio itamsaidia. Unamuombea maombi, unamfanyia vifungo, unakuta ile hamu ya wanawake inaweza kumtoka. Haleluya. Sasa tunaposoma maandiko matakatifu, ukienda kitabu cha Mwanzo 2 na mstari wake wa 21 nasemaje? Okay. Mwanzo sura ya 2 na mstari wake wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake umoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili umoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Haleluya, wa mama wa Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuliko kuvaa tule tumachupi twa kamba, bumabra wa kukuacha wazi. He? Chupi hazikustiri. Wewe mama mzima, mke wa mtu, hata binti ambako kwenu unavaa chupi ya kamba afu unavaa nguo, makali yako itakuwa inatikisika ovyo ovyo, utaangusha wanaume kwenye dhambi. Ndio maana Mungu anachukizwa.
Ndio maana wanawake wanapoingia kwenye ibada na machupi za ambazo zinaingia ndani ya makalio, Roho wa Bwana huwa anawaonesha wazi gisi walivyo. Sasa wengi wenu watumishi wa Mungu wameshawaona makalio yenu gisi yalivyo kwa sababu ya kuvaa yenu manguo ya kutokujistiri. Kuna watu Mungu aliwapa neema ya macho ya rohoni, anakuona gisi ulivyo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Yaani unaona unamwombea mtu, unamuona yuko utupu, hana manguo. Bwana ana uwezo wa kufanya hivyo sana tu, anavifanyaga sana. Hii kwangu naonaga mtu kama yuko sawa, namuonaga yuko uchi au ananuka harufu mbaya. Bwana Yesu atusaidie. So, wa macho ya kiroho usifikirie ili na kitoa video ni vitu nimeunda tu, nimesema acha leo nitoe hii video. Sisi tunatembea kadiri na sauti ya Bwana. Haturepuki repuki tu, nalala tumeshiba ya chicken unakuja kuongea no. Muangalie hata live zangu zinapishana zimoja hata mwezi, wiki tatu, wiki mbili, kwa sababu tunataka kwanza Roho wa Bwana mwenyewe adhibitishe. Sio tunakula tu eti tunarepukia tunaweza kuongea, hapana. Mambo haya yatapeleka wengi motoni kwa sababu kutokutii na kutokuheshimu neno la Mungu. Bwana anasema hapo kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wake wa 21 ushuke mpaka 25 au 26 hadi 25. Bwana alimpiga Adamu usingizi, akamtoa ubavu, na ule ubavu akamtengeneza mwanamke. Haleluya. Na Adamu alipoona akasema, hakika huyu ni nyama katika nyama zangu. Haleluya. Na wawili walikuwa uchi, wala hakuna mbali mwonea mwenzake aibu. Sasa wewe mwanamke ambaye umeelewa, ni lazima mme wako akuone gisi ulivyo posho kumuonea haya. Amen. Haleluya. Nadhani hapo wa mama wazima watanielewa. Haipaswi mwanamke ambaye unaondoa ndio unavaa hivi manguo vya kulala navyo, manguo sijui ya huduma, au makanzu. No. Biblia inatuambia hapa 25, tena nisome 25. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Yaani aibu. Walikuwa utupu, waliishi maisha yao yote wako utupu pamoja. Kwa sababu ilikuwa ishakuwa mwili umoja. Bwana Yesu atusaidie. Na hivi tunishaga viongea sana sana. Lakini kwa yule ambaye mara kwanza kusikiliza video unakuta anaanza kutoa maneno machafu kwa sababu hanifuatiliagi. So ameona tu ka clip kakipenda tena utakuta hata malizia video. Ni vizuri unamalizia clip zote, unafuatilia kwa makini. Amen. Wamama karibu wawili wote waliniambia kwamba Roho wa Bwana anakuwa anawakemea wanapolala na tule tumanguo tufupi na wako ndani ya ndoa. Sio eti hawa eti ni mabinti tu, ni wamama ambao wako ndani ya ndoa. Wanapolala na tule tunguo twa kulala nato, moja kwa moja Roho wa Bwana huwa anawakemea au watoto mandoto vibaya. Tule tunguo tufupi twa kulala nato tule tumanguo twa makahaba wazinzi, ni mitego ya ibilisi kwa wacha Mungu. Umeolewa na kuvaa tunguo eti tufupi, sijui unalala sasa vile kahaba. Kahaba anavaa hivyo, unaona unavaa hivi. Lala kama gisi ulivyozaliwa. Adam na Hawa na Eva walikuwa uchi na kuna mbali muonea mwenzake aibu. Hayo ndio maandiko matakatifu na tutapingana nayo. Hii akili ya kusema eti oh, kulala uchi na mume wako ni dhambi, huyo mhubiri huyo. Labda asome neno vizuri, sio Biblia. Lakini tunaenda sasa kindani. Kuna wanawake ni manaziri ambao wamefungwa na roho, na kuna wanaume manaziri. Roho wa Bwana kuna wakati wanawaambia avae alale na kanzu. Anataka jaribu wapi, unakuta anakosa usingizi. So kuna ile kufungwa na roho. Yaani kuna kitu ambacho roho wa Bwana labda usiku kuna kitu kibamba kitajitokeza, ni lazima mtumishi wa Mungu awe kwenye zamu au huyo mjakazi wa Bwana awe katika zamu. Na hata sio tofauti tu na manaziri. Mkristo hata ambaye anatembea na Mungu vizuri, ambaye ana roho wa Bwana, kuna wakati roho wa Bwana anamwambia hapana, leo vaa kanzu yako fulani, kuna vita vitajitokeza usiku, ni lazima ukeshe. Hiyo inaeleweka. Amen. Haleluya. Tami wakati nilikuwa na mume wangu, kuna wakati roho wa Bwana akuta ananiambia, nikitaka kulala vile, nena hapa. Ile unajua Kiswahili cha Kongo, mtoto kama yuko uchi tunasemaga iko buchi bundende. Ukikwele buchi bundende, unakuta roho Bwana anasema hapana, hapana, vaa kanzu. Unamwomba mama yako ruhusa, nasikia sauti inaniambia nivae kanzu. Ndio unavaa kanzu, unaanza unasikia kabisa amani, lakini usipovaa unaona.
Kuna wengine ambao mwingine mama aliniambiaga yeye asipovaa, asipolala na kanzu yake. Juu kuna ile makanzu nyingine mepesi hivi ambayo ni ya huduma, lakini mara nyingi sio mazuri juu inabidi uvae manguo nyingi ndani kwa sababu inaoneshaga wewe wote wazi. So inabidi uvae zingine nguo ndani. So mpaka lele na hiyo ganu yake nyepesi ndo anajisikia bila hivyo roho wa Bwana atamwamsha. Kuna ambao wamefungwa na roho hivyo na mume wake yeye ashaga muelewa. Lakini kama umeelewa na mwanamume mpagani kichwa pasua kichwa, usianze kushindishana naye, hapana. Utaharibu ndoa yako. Afu unasema oh, walitufundisha kulala na manguo. Unakuta mume anaanza kudharau, kusikii tena, anaanza toka nje ya ndoa. Kwa sababu gani? Anaona wewe mwenyewe ukilala vimakanzu, ukilala sijui. Hapana, tuende na maandiko matakatifu. Lakini pia kuna wakati roho wa Bwana anaweza kukatalia usilale uchi. Viko sana. Ni bora ulale uchi kuliko kulala tule tuchupi twa kamba, kuliko kulala na vile tumanguo tufupi. Bwana Yesu atusaidie. Lazima tutii maandiko matakatifu. Amen. Lakini kitambaa chako lala nacho. Haleluya. Na kuna wakati mama wako anza kapenda aone nywele zako, sio lazima hapana, Mungu alisema kasema sika kichwa wazi, hauwezi ukaona. Mama wako kuona nywele yako sio vibaya. Nilikuwa nakaa mimi kichwa wazi, naanza kata dakika za kutosha nikiwa na mume wangu peke yake na najisikia vizuri, lakini ikikuwa tena mtu tofauti, siwezi. Au nje tu nitembee hivyo, hapana. Hapana kabisa. Tajisikia hewa moja ambayo sio nzuri. Amen. Lakini nikikuwa na mume wangu tuko sio wawili tu ndani, hakuna shida. Hakuna shida kabisa. Haleluya. Na kuna maono wengine wanasemaga ukilala hivyo bila manguo hautaona maono mazuri. Kwa mtu ambaye ameolewa hivyo havipo, ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilivijaribu vyote, maana sikuona hiyo maono mabaya. Na kuna maono mengi ambayo nilishare hapa ambayo Roho Bwana alikuwa ananifunulia. Na sikukuwa navaa manguo wakati niko na mume wangu. Kuna wengine maono niliwahi kuwaambia hapa ambayo niliwahi kuona kijana wa Mkenya alikuja kwenye huduma ya Ukweli Church. So nilikuwa tu ghafla huyo kijana ameanguka na hapo hapo akafariki. Sasa ikabidi Bwana akaanza kunifundisha jinsi gani ya kumfufua mtu ambaye amekufa tu kwa njia hivyo na iko wakati wake. Inabidi wewe muombaji, akili zako, moyo wako, yani kila kitu kiweke kwa Bwana na ujiamini wewe una uwezo katika jina la Yesu Kristo kumfufua huyo mtu. Sasa nikaona kabisa, yani sijui ni watafsiriaje, yani ilikuwa ni hatari. Nikaona kabisa nimepatia imani ikaongezeka, sio kwa kawaida. Nikamwombea kijana kwenye maono akafufuka. Amen. Nilikuwa kama gisi Adam na Eva walivyokuwa. Haleluya. Lakini wakati Mungu aliponiuzia tutungoja kulala nato, nilipovaa sikuona maono mazuri. Haleluya. Uliza wote ambao wanafunuliwaga vitu na Mungu, ambao hata tofauti na ufunuo. Soma, tunatembea na neno la Mungu. Neno linasemaje? Siku gani Eva alivaa tungoto kulala nato wakati yuko na Adam? Bwana Yesu atusaidie. Hakuna na mtaviona. Wakati walipoasi, walipomkosea Bwana, Eva alipokula ile tunda, walivalishwa manguo, walishoneshwa manguo na Mungu mwenyewe. Yalikuwa yao ya kulima nayo, ya kushinda nayo. Lakini walipokuwa nalala, uliwahi kusikia kuna andiko moja eti wakatengenezwa na mavazi ya kulala nayo? Jibu hapana, ni vitu ambavyo tulijiundia sisi wenyewe. Lakini kuna manguo ya kulala nayo kujistiri, inabidi kama wakati ya baridi umeingiliwa na baridi au unaumwa au uko kwenye siku zako, unaweza ukavaa nguo yako ya kujistiri unalala nayo, kwa sababu sio vizuri kukutana na mwanaume na mume wako wakati uko kwenye siku zako, ni vibaya. Najua wengi wanajua, hata watu tofauti na mambo ya kiroho, hata tu kwenye mtu wa akili timamu wanasema neno la Mungu linasema hata roho na akili zimtumikie Bwana. Hauwezi ukafanya vitu kama hivyo kwa sababu unakuwa kwanza mdhaifu mwenyewe mwanamke. Amen. Sasa hivyo vyote vitu vya kuangalia, tutembee na neno la Mungu. Tutembee na neno la Mungu. Tofauti na ufunuo na maono, neno la Mungu leo linathibitisha mafunuo yetu. Amen. Neno la Mungu liwe linathibitishiwa kwenye mafunuo. Sio unasikia tu maono basi unafuata. Maandiko pia yawe pale.
Biblia inasema tuvae kwa mavazi ya kujistiri. Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake wa 9. Amen. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa mama, ambao mlikuwa pia mnataka kujua tafanyaje sasa nyinyi ambao mna waume, mtakuwa mnalala aje na manguo ya kujistiri na umeolewa? Lala kama gisi Adam na Eva walikuwa wanalala, sio dhambi, wewe ni mume wako, sio dhambi. Lakini kuna wakati Roho wa Bwana atakuwa tu anakufundisha. Kuna vitu vingine utaenda tofauti. Ni lazima unamwandaa mume wako, namwambia kama ni mpagani. Amen. Zile siku ambazo unasikia Roho anakuongoza uvae ulale na manguo, mwambie, umwandae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So pia nilikuwa nataka kuhusu kitenge, naweza nishaongelea, mshaona gisi nimevaa vitenge. Naweza kavaa kitenge hata shati ya juu kakuwa ndefu. Yeah. Kusuka nywele. Kusuka nywele tunajua ni dhambi. Ukisoma Petro wa kwanza 3:3, Bwana anakataa, kwa maana wengi unakuta anavaa kitambaa lakini ndani amesuka. Mungu apende hivyo, ni dhambi. Wengi mnafikiria mnadanganya watu, kumbe mnajidanganya wenyewe na mnaonekana waongo mbele ya macho ya Mungu. Haturuhusiwi kusuka chochote, acha nywele zako. Unaona kama hizi ni nywele zinakuwa zenyewe kwa kuchanua, kwa kuzioga kila wakati, kuzisafisha, kuzipaka mafuta. Haleluya. Unabidi uvae kitambaa muda wote na saa zote. Popote pale lazima uwe na kitambaa chako, mwanamke mcha Mungu. Haleluya. Ukisoma Isaya 3 na mstari wake wa 16 ushuke, Biblia inatuambia kuhusu Bwana ataondoa mapete za binti Sayuni. Alisema vitu, Bwana ametaja vitu mbalimbali, njuga zao. Yani sasa ni Kiswahili, Kiswahili vingine ni vigumu kuvitafsiri, lakini unakuta Kiingereza unakuta afadhali unaelewa, na ukienda kwenye Google unaenda kuandika inamaanisha nini na kuletea. So ni vizuri kama kuna dusmari ni bonnet. Hiyo nilikuwa sielewi, inabidi sana kuna dada mwingine aliniambia kumbe dusmari ni bonnet, Bwana anakataa mabonnet. Ndio nilikuwa ninamwambia kuhusu vile vitambaa vile vya bonnet, ukivya ni vitambaa ambavyo vinakuwa tayari. Oh, nitawaonesha navyo mtaviona. Vile Roho wa Bwana pia anavikataa. Nilikuwa nikiota lazima nikivivaa lazima niote mandoto vichafu. Kumbe Bwana ameviandika pia kwenye hiyo Isaya 3 ukienda mstari wake wa 20 pale. Yes. Mapete Bwana anasema yote atayang'oa, vitu vingi, mavioo, yani Bwana ametaja vitu vingi ukisoma ile Isaya 3. Utaanza 16 ndio unashuka sasa. Haleluya. Sasa kuna wengine wameniambia kuhusu rangi nyeusi. Yeah, well, rangi nyeusi kuivaa sio dhambi. Leo nasema kitu kila wakati. Lakini kila rangi ina maana yake. Kama blue, blue ni rangi ya mbingu pia maji, si ndio hivyo? Sasa nyeusi ina tafsiri yake, inatafsiriwa kwenye ulimwengu wa giza, inamaanisha ulimwengu wa giza. Unaonaga ukiona wachawi kwenye ulimwengu wa roho wanavaa mavazi vyeusi. Sasa Roho wa Bwana mara nyingi huwa aongozi watu eti mshoneshe uniform ya nguo meusi. Labda iwe ni kanisa ambayo inaongozwa na mtu mwenye pepo, hapo inaeleweka. Lakini kwa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, Roho aliyomuongoza Yesu Kristo, Roho aliyetembea na mitume na manabii, huwa aongozi watu kuvaa eti kushonesha uniform nyeusi. Hawezi ona. Ni lazima kuna kwa rangi za utofauti. Lakini kuna wakati na masoksi ya mweusi navaaga juu ni kakitu kadogo kanafunikwa na mguuni, lakini unaweza kaona navaa lukanzu leusi au vitambaa vyeusi tena navaa mweusi mimi wote. Hapana, huwa sivai hivyo kwa sababu ni mavazi ambayo hayampi Mungu utukufu. Lakini sio dhambi tu kwamba utaenda motoni kwa sababu umevaa kitambaa keusi au kanzu nyeusi, lakini tu hazina utukufu. Amen. Kuna wakati watu walikuwa ibadani, sasa watu wengi hiyo siku walikuja wanavaa manguo meusi, watu waliomba mpaka koroma kuuma, uwepo hakuna ng'o. Sasa Bwana ndo akafunulia mtume wake kwamba hamna uwepo kwa sababu wengi wenu mmekuja mmevaa manguo vyeusi. Na maana ukiona tu hata sehemu tu watu wamevaa manguo meusi unaonaga tu hapa kuna msiba, kuna kilio, kuna nini.
Unaona tuko na like kuna vitu haviendeki sawa kwenye ulimwengu wa roho. So ambao wamepewa neema ya kuelewa hivi vitu, najua huwa wanaelewa. Amen. Maana ukiona kitu kieusi hata usiku nakutaga unashtuka. Sasa Bwana atusaidie. Hayo ndio machache ambayo niliokuwa nayo, na ukiwa na maswali zaidi endelea kuuliza, endelea kujibu kadiri na Roho Mtakatifu atakavyoendelea kunisaidia. Amen. Ubarikiwe sana mpendwa katika Bwana. Damu ya Yesu iendelee kukufunika na Mungu aendelee kukutunza. Bwana aendelee kukupa maarifa ya kuelewa haya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kushukuru kwa upendo wako, ulinde wana wako, tupiganie vita, ulinzi wako uwe juu yetu, endelea kutuongezea maarifa, maana wengi maarifa ni madogo, wengi wamefungwa na shetani, wasio wanaelewa vitu wanavyofundishwa. Bwana ongeza maarifa, akili, uelewa ndani ya wanawake katika jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom, barikiwe sana na Bwana, amen.
Bwana asifiwe. Ya hiyo ni mabonet ambayo nilikuwa ninawaambia. Wakati kwa nikilala nikivaa hizo bonnet lazima nione ndoto mbaya. Tena unakuta siku nyingine nabadilisha tena nairudilia nifanye kwa makusudi nione je ni hiyo au hiyo siku tu ndio ilikuwa mbaya. Lakini ukikuta nikivaa tena narudilia, so tuwe makini na hivyo vitambaa na Bwana atubariki. Tuwe makini na aina vitambaa vyo havimpi Mungu utukufu. Shalom.